Hapo si ni fresh?
Ndio.
Haina noma, twenzetu. Ngoma si unaisikia hapo?
Badilisha miwani yake.
Naye bia Mungu.
Mungu akiamua kukufungulia milango wala hatumii nguvu nyingi.
Mwenzako akuwahi kuvaa hivi.
Wow. Check.
Sana. Na hii Jumamosi tulikuwa makumbusho.
Kupitia mziki kipaji kimeonekana na Dogo Founder ameokota almasi mchangani.
Sawa na baba yake Nyoshi.
Ndiyo, Mungu akiamua kukubariki aangalie wewe ni nani, na bahati ya mwenzio isikulaze mlango wazi, nafasi yako ipo na wewe utafika.
Eti wenzako hakuwahi kuvaa hivi. Nani bia Mungu? Wenzako hakuwahi kuvaa hivi.
Wengi wanatamani kufahamu ni kitu gani kinaendelea kwa Dogo Founder TZ baada ya kuwa ametrendi kiasi hicho na kushikwa mkono na Babutale na kutajwa ndani na nje ya Tanzania na kupata mashavu na connection na kuweza
Akivaa zile nyeupe anavaa na hii.
Kakivele kapitula hizo.
kukutana na watu wazito wakubwa, wadau wakubwa wa mziki, wapenzi wa mziki na wapenzi wa burudani, na watu ambao wanatamani kusaidia na kumshika mkono ili kuona kama anaweza akafika sehemu fulani.
Kaptula yake. Muhakikishe Jumamosi wakubwa wengi wanakuja pale makumbusho. Hii ni sherehe, mnajua classic inafunguliwa. Kwa hiyo nataka
Na hivi ndivyo anavyokabidhiwa unyama, zawadi zake, vitu vizito, na kuambiwa kwamba hivi vitu lazima viende nyumbani.
huyu amevaa vizuri sana, manake waheshimiwa wabunge wote wamealikwa, na ile pesa itakayopatikana pale juu inaenda nyumbani.
Ni unyama tu kwa Dogo Founder TZ. Yep. Kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam tunakutana na Dogo Founder TZ, dogo aliye trend kutokana na kipaji chake cha uimbaji na ustadi wake wa uimbaji mpaka watu wengi wakamkubali na wakatamani kumfahamu zaidi, na sasa hivi kijana anazungumziwa mjini sana sana.
Yeah. Maana sijui nitatoboa vipi.
Kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, Founder TZ alizungumziwa, jambo lililofanya atrendi yeye na wimbo wake wa Nitatokaje uliowakosha wengi na kuibua hisia za wengi, hasa wapenzi wa mziki mzuri ndani na nje ya Tanzania. Dogo Founder ni mzaliwa wa Kigoma, maeneo yaliyopo kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu huko mkoani Kigoma. Founder ni jina alilojipa mwenyewe, ina maana aliamua yeye mwenyewe kujiita Founder TZ. Jina lake halisi aliopewa na wazazi eti Founder. Jina lako halisi unaitwa nani?
Founder ni jina ambao nilijipa mwenyewe.
Ulijipa mwenyewe?
Yeah.
Baba na mama walikupa majina gani?
Walinipa Biaombe Rode.
Okay. Biaombe nani? Rode.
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 Bila shaka umemsikia mwenyewe. Katika historia yake fupi, Founder aliwahi kufunguka kwenye moja ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa huko nyuma akisema hivi: mimi nimezaliwa hapa Tanzania katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Baba yangu ni Mkongomani na mama yangu ni Mtanzania. Lakini alivyoulizwa kwamba anaishi na nani, Founder alijibu na kusema, naishi na mama yangu. Niliondoka kwa baba nikiwa na miaka 11 baada ya baba kuachana na mama na kuoa mke mwingine. Mimi nilirudi kwa mama kutokana na manyanyaso niliyokuwa nayapata kwa mama wa kambo. Kuanzia hapo sijawahi kumuona tena baba hadi leo. Lakini ilipokuja kwenye swala alipoulizwa kwamba je, mazingira ya nyumbani yapoje? Founder alisema hivi, mazingira ya nyumbani sio mazuri. Tunalala kwenye chumba kimoja, mimi pamoja na mama, dada na wadogo zangu. Mvua ikinyesha nyumba inavuja, alisema Founder. Lakini pia alipoulizwa zaidi kwamba mama anafanya nini au anajishughulisha na nini ili kuendesha maisha yake pale nyumbani, Founder alijibu na kusema mama anajishughulisha na kilimo cha mboga mboga, hicho ndicho kinachoendesha maisha yetu pale nyumbani, alisema Founder. Baada ya Dogo Founder kutrend, watu wengi wanatamani kufahamu nini kinaendelea kwa dogo huyu na kipaji chake, nini hatima ya kutrendi kwake, nini hatima ya kipaji alichonacho dogo huyu kutoka Kigoma. Twende pamoja. Dogo Founder hajaanza kuimba leo wala wimbo wa Nitatokaje haukuwa wimbo wake wa kwanza. Kulingana na maelezo ya wanaomjua Founder, wanasema kuwa Founder amekuwa akiimba na kufanya show zake katika matukio madogo madogo huko kwao Kigoma, na kupitia hizo show ndogo ndogo alijipatia umaarufu na mashabiki wakawa wanaongezeka kila siku kutokana na uwezo na kipaji alichonacho huyu dogo na namna alivyokuwa akiteka hisia kwa uimbaji wake.
Tulogali na sombe, tembele, shusha na vibamia. Yani ni wanoko, wanoko, watakupa msoto, msoto. Wasunafua, unaanika, pia kumbuka kuvilinda. Usichojua, unauliza, usijetenda ukajutia. Kiwanunia, utaumia.
Dogo Founder alianza kutrendi pale alipoanza kuimba kwa ustadi cover za wasanii wakubwa, cover za nyimbo za wasanii wakubwa Tanzania kama nyimbo za Kontawa, Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine. Kwa hiyo kutokana na ustadi Kipaji na uwezo wa uimbaji wake, kila aliyemsikia alitamani kumfahamu au kumjua zaidi.
Alifika ofisini pale akanisikiza nyimbo, nikasema hii nyimbo ni ya nani? Akasema ni dogo fulani nakaa naye pale nyuma, nikasema siamini.
Baadaye akatoa wimbo wa Nitatokaje ukamfungulia dunia. Kipaji chake kikatoka nje ya Kigoma kwenda mbali, Dar es Salaam Tanzania mpaka Nairobi Kenya. Founder akajulikana sana na akatajwa pande hizo. Clip ya wimbo wa Nitatokaje ikamfikia Babutale. Muujiza pap. Clip ya wimbo wa Nitatokaje ikamfikia Babutale. Baada ya kusikia na kugundua kuwa Dogo ana kipaji, ana kitu na atafika mbali, Babutale akakunjua roho, akatangaza kumsaidia Dogo Founder.
Nilikuwa niko Marekani, akanitumia clip kile mbunge mwenzangu mmoja anaitwa Hassan Kungu, mbunge wa Tunduru. Akaniambia, "Oya, Swaibu umemwona?" Nikaangalia nikapuuza. Sasa wakati tumetoka, nadhani tulikuwa tumetoka studio na Diamond, tuko LA, tuko home tu, sasa pametulia. Na nika play ile video naiangalia. Ah, mtoto mzuri, usimsaidie bosi. Yaani yeye kama amenibipu hivi, bosi msaidie huyo. Kaambia atakuwepo Wasafi Festival. Yeye akaenda zake nani kwenye swimming kufanya mazoezi kwenye swimming. Mimi nikaandika post yangu nikapost. Basi imeanzia tu hapo.
Baada ya Babutale kumkunjulia roho Dogo Founder, alisafirishwa kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, akapiga interview Wasafi Media, yani Wasafi FM na Wasafi TV. Pia akaingia Clouds Media, Clouds TV na Clouds FM, Ayo TV pamoja na media nyingine kwa ajili ya interviews akiwa jijini Dar es Salaam. Baada ya Babutale kutamka neno, Dogo akatua Dar es Salaam kutoka Kigoma, alisafirishwa, ndivyo akakutana na hizi exclusive.
Unawishi kukutana na Mheshimiwa Tale Tale?
Ya, natamani sana na napenda sana.
Basi Babutale sisi huyo hapa live on the street.
Huyo hapo.
Ladies and gentlemen, boys and girls. Kubwa kabisa.
Babutale mwenyewe unamjua kwanza? Unamjua? Eh, unamjua? Babutale unamjua?
Yaani hawezi hata kuongea.
Founder.
Tetemeka bana.
Founder Babutale unamjua? Eh.
Wewe ni dini gani? Mwambie sema tu asante Mungu.
Tale Tale.
Asante Mungu.
Basi vitu vingine vitafunguka.
Babutale huyo hapo sasa ushakutana naye.
Issue ikaja kwa Babutale. Ndiyo aliona kipaji na uwezo wa Dogo Founder, lakini Babutale alipokutana na Founder ndani ya studio za Wasafi FM na Wasafi TV, alimwambia Dogo Founder kuwa atampeleka shule kwanza.
Mimi nampa ofa ya nitampeleka St. Mary's hapa.
Oh.
Wow, I say.
Yes. Support ya kwanza inaanzia kwenye elimu.
Yes.
Kipaji bila elimu sio issue.
Babutale alimwambia atampeleka shule kwanza, ambapo aliahidi kumpeleka St. Mary ili kijana apate elimu kwanza, akiamini kuwa elimu ndiyo msingi wa maisha. Watu mitandaoni wakadai kwamba Babutale anaua kipaji cha Dogo Founder kwa kumpeleka shule akasome masomo kama hesabu, chemistry, physics, biology, geography, history na masomo mengine ambayo hayana mchango kwenye kuendeleza kipaji cha muziki kilichopo ndani ya damu ya Dogo Founder. Wao walihisi hivyo. Binafsi nilimwona Babutale kacheza vizuri kwenye namba ya mzazi mlezi. Mbali na kwamba yeye ni meneja wa msanii mkubwa Diamond Platnumz na mshikadau mkubwa kwenye records label ya WCB. Angesimama kama meneja akaweka maokoto mbele, kesho yake Founder angeimba au tungetegemea kumuona Founder akiimba wimbo na Lavalava au Mbosso au Rayvanny au hata Diamond au hata msanii mwingine kama Marioo, na video ingetoka chapchap na Dogo Founder angekuwa gumzo mjini, angetajwa sana mjini baada ya pale, na pengine tungetegemea kumuona hata kwenye Dogo wa miaka 15 akipandishwa kwenye tamasha la Wasafi Festival 2023, mara Mtwara, mara Lindi, mara wapi, mambo ya design kama hiyo. Lakini pia najua wewe mwenyewe utakuwa na mchango wako wa mawazo. Unawaza kitu gani? Je, Babutale alifanya vizuri kuamua kumwambia Dogo Founder ampeleke shule kwanza, kwa sababu kilichomleta mjini na kilichomfanya amfahamu ni kipaji cha muziki, lakini anampeleka shule kwanza. Wewe una maoni gani? Kinachoendelea baada ya haya yote ni kwamba mpango wa kumsomesha Dogo Founder unaendelea kufanyiwa kazi ili Founder akapige shule kabla ya kuanza maisha ya ustaa na kusaka maokoto ya kipaji chake. Vipi shule ikimkataa? Maana walimwengu wanasema Mungu agawi vyote, anaweza akakupa kipaji lakini anaweza akakupa akili ya maisha lakini akakunyima akili ya darasani, akakupa akili ya darasani akakunyima akili ya maisha. Vipi shule ikikataa? Hilo tunaliacha kama lilivyo. Ya Mungu ni mengi bwana. Lakini nyingine ni kwamba Dogo Founder anaonekana akiwa katika studio mbalimbali jijini Dar es Salaam, ambapo anakutana na anaonekana akiwa karibu na baadhi ya wasanii wakubwa Wakimsikiliza Dogo Founder akiingiza vocals na namna anavyopita na beats tofauti tofauti za muziki ndani ya studio, huko wengine wakimpigia makofi na kumshuti kwa video. Ipo video clip ambayo ilionekana Dogo Founder akiwa studio na Nyoshi El Saadat na wasanii wengine. Lakini kinachoendelea kingine ni kwamba Dogo Founder anaendelea kukutana na mameneja wa wasanii wakubwa Tanzania na kutambulishwa kwa wadau na wawekezaji wakubwa katika industry ya muziki nchini Tanzania, ambao ni fursa kubwa kwa Dogo Founder. Ndicho kinachoendelea, kwa sababu kilichomleta mjini ni muziki na kilichomtambulisha ni muziki. Kwa hiyo anakutanishwa na wadau wakubwa, wawekezaji wakubwa, mameneja wa wasanii wakubwa nchini Tanzania ambao wanaujua muziki na wanajua nini kinahitajika kwenye muziki. Ni jambo zuri na ni fursa kubwa, ndicho kinaendelea kwa Dogo Founder. Lakini jambo lingine ambalo linaendelea ni kwamba Dogo Founder anaendelea kupokea ushauri na madini kutoka kwa wajanja wa town ambao wamekuwepo toka game la muziki lianze, wakimfundisha namna ya kukabili ustar, namna ya kuendana na muziki na namna ya kuendana na kama akisainiwa kwenye record label afanye nini na afate nini. Lakini pia wale ambao watu ambao ametoka nao toka Kigoma wanapewa madini namna ya kumlea, namna ya kuenda naye, kwa sababu Dogo bado ana umri mdogo, miaka 15, 16, hajafikia hata 18, 21, 22, 23, anahitaji pia malezi na usimamizi wa kutosha. Lakini kingine kinachoendelea ni kwamba Dogo Founder anaendelea kuosha sura mbele ya watangazaji maarufu katika media kubwa ya Tanzania, lakini pia kukutana na ma DJ wakubwa, maana watangazaji na ma DJ wanachangia sehemu kubwa katika kupushi muziki uende mbali. Makubwa mengine ambayo yamekuwa yakiendelea ni kwamba Dogo Founder amekutana na watu wenye roho njema. Ndio maana wanasema kwamba Mungu akiamua kukufungulia milango wala hatumii nguvu nyingi. Mungu akiamua ubarikiwe hamna wa kuzuia. Dogo Founder amekuwa akipokea nguo, mavazi kama ninavyozungumzia hapo unavyoona, amekuwa akipokea saa, viatu, lakini wengine wamempa ahadi kabisa ya kumjengea nyumba na kumbadilisha kimaisha. Kiukweli huu ni msaada mkubwa na Mungu awazidishie wote wanaoguswa na kufanya mambo kama haya. Kama unavyoweza kuona mabegi yanafunguliwa, viwalo vinatolewa ndani, anapata kile ambacho yeye alikuwa akiota. Pengine haya mambo alikuwa anayaona kwenye ndoto, sasa yanakuwa yanamtokea live. Kwa kweli ni jambo la baraka. Kama kawaida naendelea kusema kwamba Mungu akiamua kukufungulia milango wala hatumii nguvu nyingi, na Mungu akiamua kukubariki hakuna wa kuingilia kati. Cheki. Ina maana Dogo Founder kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam anaenda kuwaka chicha, bonge la msanii. Bwana, mambo ni mazuri kabisa. Na wewe ukipata nafasi usishindwe kuwagusa watu ambao wako katika uhitaji. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba duniani hapa hatupimwi tu kwa vitu tulivyonavyo, tunapimwa kwa vitu gani ambavyo tumefanya kwa ajili ya watu, na vile ndivyo vitabaki. Ukifariki, yale uliyofanya kwa watu wengine ndiyo yanabaki kukutaja. Shout out kwa wote ambao wamejitoa kwa ajili ya Dogo Founder, shout out sana. Na hayo ndiyo mambo yamekuwa yakiendelea, connection kibao. Yani kuna watu wakikushika mkono wanakufungulia dunia. Kwa Dogo Founder amefunguliwa dunia kupitia muziki. Hayo ni yanayoendelea kwa Dogo Founder. Lakini ishu kubwa watu wengi mpaka leo bado wanajadili ile kauli ya walitegemea Babutale atazungumza kama meneja, lakini Babutale alizungumza kama mzazi kwamba huyu mtoto nitampeleka shule. Kwanza wakati anamkaribisha studio alimwambia amshukuru Mungu, lakini akasema anaahidi kumsomesha kwanza, apige shule kama mzazi. Alisema Dogo Founder apige shule asome, baada ya hapo sasa atakuja kuzingatia ustaa pamoja na maokoto ya kipaji chake cha mziki. Wewe hili kwako limekaaje? Je, Dogo Founder kupelekwa shule kwanza akasome kama wanafunzi wengine, kipaji chake kitaendelea au kitadidimizwa? Lakini wewe mwenyewe una maoni gani kwenye hilo jambo? Je, unasimama kwenye upande wa mzazi kama Babutale? Kwa sababu Babutale pia ni mbunge. Wanaomsimamia Dogo Founder tutakuja kuyasoma na mimi mwenyewe nitayasoma pia ili niweze kuona nini unamaanisha. Lakini bila kusahau kwamba Dogo Founder baada ya hayo yote kutokea, baada ya Babutale kumshika mkono Dogo Founder, nini kilitokea? Kilichotokea ni kikubwa sana. Dogo Founder, ule wimbo wa Nitatokaje uliweza kufikia watazamaji milioni 1, views milioni 1, ambao ni jambo ambalo au ni hatua ambayo wasanii wengi Tanzania Wanalitafuta. Kuna wengine hawajaiona kabisa wamefikia views milioni 1, hawajawahi. Lakini kwa Dogo Founder ndani ya siku chache alifikisha views milioni, pengine baadaye itakuja kufikia watazamaji milioni 2. Lakini yote hiyo ni nguvu ya support. Yes, nguvu ya connection, nguvu ya kauli ya Babutale. Lakini pia kingine wanasema kwa sababu Dogo Founder alimtaja mle ndani Diamond. Ukimtaja tu Diamond kwenye wimbo unaenda. Jaribu hilo swala. Naamini utafanya kitu kizuri. Yes, Dogo Founder to the world, Dogo Founder na kipaji, Dogo Founder na kitu, atafika mbali. Na staili ya uimbaji wake ni ya kudumu, atafanya kitu. Wengi wametoka mbali na Dogo Founder atafika mbali. Waliosema Dogo Founder hawezi kufika mbali, hapa ni wapi na huyu ni nani? Mwalimu wa Mathe, niite Mr. Focus, Senator mpambanaji kiwango cha Promax, na hivi ndivyo ninavyomaliza. Tukutane kwenye video inayofuata.